Kwa familia ya Jirongo niwaambie poleni sana. Mimi nimekuja hapa kama rafiki, nimekuja hapa kama niliyofanya kazi na Jirongo kwa muda mfupi, na wakati nilijuana na Jirongo, mimi nilijuana na Jirongo nikiwa na miaka 24, na nikakuja nikafanya kazi na yeye nikiwa na miaka 29, 27, 28, 29.
Asante sana viongozi wote walio hapa siku ya leo, familia ya ndugu wetu baba wetu Jirongo, kanisa letu takatifu walio hapa. Mimi nitachukua fursa fupi sana
Na nataka niseme mambo yote yameongelewa hapa ni ukweli.
kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Kapseret, kwa niaba ya Uasin Gishu na marafiki wengi wenye hawajafika hapa siku ya leo.
Watu wote wameongea hapa kuhusu maisha ya Jirongo. Jirongo alikuwa mtu wa ajabu sana.
Nataka nichukue nafasi hii kwa familia ya Jirongo niwaambie poleni sana.
Jirongo alikuwa mtu angeweza kukuambia ana. Ukimuuliza chochote ama rafiki yake amuulize chochote, utasikia akiambia kuja saa 9, isiwezekana kuja saa 10, mpaka siku ile atapata amsaidie huyo rafiki.
Mimi nimekuja hapa kama rafiki. Nimekuja hapa kama niliyofanya kazi na Jirongo kwa muda mfupi. Na wakati nilijuana na Jirongo, huyu nilijuana na Jirongo nikiwa na miaka 24.
Nataka nisimame hapa. Najua marafiki wengi wamekuja hapa.
Na nikakuja nikafanya kazi na yeye nikiwa na miaka 29, 27, 28, 29.
Marafiki wengi wamesaidiwa na Jirongo. Nataka nisimame hapa na tuambiane ukweli.
Na nataka niseme mambo yote yameongelewa hapa ni ukweli.
Watoto wa Jirongo wamewachwa nyuma. Sisi wote tulio hapa wenye mnajua Jirongo alikuwa nani.
Watu wote wameongea hapa kuhusu maisha ya Jirongo.
Tusije tufanye hii mazishi tuongee hapa na baada ya hii tuwache watoto wa Jirongo.
Jirongo alikuwa mtu wa ajabu sana. Jirongo alikuwa mtu angeweza kukuambia ana.
Mimi nataka niseme, na najua nishaongea na hawa watoto wa Jirongo.
Ukimuuliza chochote ama rafiki yake amuulize chochote, utasikia akiambia kuja saa 9, isipowezekana kuja saa 10, mpaka siku ile atapata amsaidie huyo rafiki.
Sisi kama marafiki, nimesikia kisha ukisema maneno ya shamba ya Ruai.
Nataka nisimame hapa.
Shamba ya Ruai ilikuwa imechukuliwa, na hiyo ndio ukweli.
Najua marafiki wengi wamekuja hapa. Marafiki wengi wamesaidiwa na Jirongo. Nataka nisimame hapa na tuambiane ukweli.
Wakati tuliingia kwa hii serikali chini ya mwezi mmoja tukarudisha shamba ya Ruai.
Watoto wa Jirongo wamewachwa nyuma.
Nataka nikuhakikishie pia kisha hakuna mtu atainvest kwa hiyo shamba ya Ruai.
Sisi wote tulio hapa wenye mnajua Jirongo alikuwa nani.
Hiyo shamba ya Ruai ni ya Jirongo na ni ya watoto wake.
Tusije tufanye hii mazishi tuongee hapa na baada ya hii tuwache watoto wa Jirongo.
Na isije wakati mtu umekufa ndio watu wanakuja wanasimama hapa. Kuna watu wengi wamesaidia Jirongo hapo nyuma.
Mimi nataka niseme, na najua nishaongea na hawa watoto wa Jirongo.
Mimi na uwezo wangu kidogo, Mungu anajua na watoto wake wanajua. Na mimi nataka nisimame hapa niseme, ndugu zangu wakina Amaya, tumekubaliana baada ya hii mazishi, hii mahema yote itatolewa na kila kitu itatolewa hapa.
Sisi kama marafiki, nimesikia kisha ukisema maneno ya shamba ya Ruai. Shamba ya Ruai ilikuwa imechukuliwa,
Hao watoto wamewachwa nyuma na hapo na watoto wazuri zaidi ya watoto 20.
na hiyo ndio ukweli. Wakati tuliingia kwa hii serikali chini ya mwezi mmoja tukarudisha shamba ya Ruai.
Tushikane mkono, tuangalie mali ya Jirongo inataka ikutanishwe na ile gani iko na gani, tufanye kwenye tutafanya, tuhakikishe hao watoto waishi maisha mazuri.
Nataka nikuhakikishie pia kisha hakuna mtu ata invade kwa hiyo shamba ya Ruai. Hiyo shamba ya Ruai ni ya Jirongo na ni ya watoto wake.
Hiyo ndio kitu ya maana.
Na isije wakati mtu umekufa ndio watu wanakuja wanasimama hapa.
Isije tunaongea tu hapa, tukuja hapa oh, unaambiwa alafu baadaye wacha niwaambie hii dunia ndio mimi naambianga nyinyi Mwenyezi Mungu kurudi ni ngumu.
Kuna watu wengi wamesaidia Jirongo hapo nyuma. Mimi na uwezo wangu kidogo, Mungu anajua na watoto wako anajua.
Kwa sababu hata wamekaa hapa wengi ni watapeli.
Na mimi nataka nisimame hapa niseme, ndugu zangu akina Amaya, tumekubaliana baada ya hii mazishi, hii mahema yote itatolewa na kila kitu itatolewa hapa.
Wakora ni wengi. Lakini nataka niseme tutasaidia familia ya Jirongo kwa sababu mimi najua Jirongo alikuwa nani. Mwenyezi Mungu
Nikuulize.
Hawa watoto
awabariki sana, asanteni.
Hii sponsors umesema haiwezi.
wamewachwa nyuma na hapo na watoto wazuri zaidi ya watoto 20.
Hii sponsors ya hapa umesema haiwezi.
Tushikane mkono, tuangalie mali ya Jirongo yenye nataka ikutanishwe na ile gani iko kona gani, tufanye je, tutafanya tuhakikishe hao watoto waishi maisha mazuri.
Oh. Okay.
Na hiyo ndio kitu ya maana. Isije tunaongea tu hapa, tukuja hapa oh, unajua alafu baadaye acha niwaambie hii dunia ndio mimi naambianga nyinyi, Mwenyezi Mungu
Unachocha huyu msichana.
The family of my great friend Cyrus,
kurudi ni ngumu. Kwa sababu hata wamekaa hapa wengi ni watapeli. Wakora ni wengi.
Mobilize watu 10.
Lakini mimi nataka niseme tutasaidia familia ya Jirongo kwa sababu mimi najua Jirongo alikuwa nani.
kanisa la PAG,
Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Emeritus, our president, former President Uhuru,
Of course, ukiona umekaa pamoja.
Asante Mama County, haraka haraka.
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, my boss, the Speaker of the National Assembly, Governors present, our first governor of Kakamega, Wycliffe Ambetsa Oparanya,
1 minute.
The family
all dignitaries here, nende bandu bosi mirembe, bandu banje mirembe khandi, nenze mama wenye county, senje wa bana, koko wa bana, mama wa Gen Z, mama wa kila mtu Kakamega County.
of my great friend Cyrus, kanisa la PAG, Emeritus, our president, former President Uhuru, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, my boss, the Speaker of the National Assembly, governors present, our first governor of Kakamega, Wycliffe Ambetsa Oparanya,
Saa hii mimi kama mama anayezaa niko na uchungu, niko na uchungu kwa kupoteza rafiki yangu. Ilikuwa juzi mwezi wa Oktoba, tulikuwa naye kwa mazishi ya Raila Amolo Odinga, na Jirongo aliniambia ya kwamba
all dignitaries here, nende bandu bosi mirembe, bandu banje mirembe khandi. Ninzi mama wenyu wi county, senje wa bana, koko wa bana, mama wa Gen Z, mama wa kila mtu Kakamega County.
mazishi ya Raila inakuja kubwa. Hatukujua ya kwamba hata yeye atakuwa. Mimi nasikia uchungu.
Saa hii mimi kama mama anayezaa niko na uchungu.
In that casket lies a great man. In that casket lies a hero.
Niko na uchungu kwa kupoteza rafiki yangu.
In that casket lies baba wa siasa ya Kenya.
Ilikuwa juzi mwezi wa Oktoba, tulikuwa naye kwa mazishi ya Raila Amolo Odinga, na Jirongo aliniambia ya kwamba
In that casket lies a man without boundaries. In that casket lies a man who recognized women.
mazishi ya Raila imekuwa makubwa. Hatukujua ya kwamba hata yeye atafuata.
Nimesikia hata wajane wakiongea, wajane wamesema ya kwamba alikuwa ananunua perfume moja na ananunulia wote, hakukuwa na ubaguzi.
Mimi nasikia uchungu. In that casket lies a great man. In that casket lies a hero.
Kwa hivyo sisi tumepoteza,
In that casket lies baba wa siasa ya Kenya.
na mimi kama mama tulikuwa na Nabii Nabwera
In that casket lies a man without boundaries.
alituita
In that casket lies a man
na yale yenye alituambia, alisema sisi
Sawa, kama bado acha charge tu basi.
recognized women.
watu wa Luhya tuungane,
Inamaanisha
Mumesikia hata wajane wakiongea, wajane wamesema ya
na Waluhya ni watu wa Western, khube shindu shilala,
tupe tu time.
kwamba alikuwa ananunua perfume moja na ananunulia wote.
khube shindu shilala ndio tuheshimiwe. Cyrus, umetuacha, Mungu atusaidie tuigize yale yenye ulituachia.
Hakukuwa na ubaguzi. Kwa hivyo sisi tumepoteza. Na mimi kama mama tulikuwa na Nabii Nabwera,
Abolanga, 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 khube shindu shilala. Mungu abariki.
alituita
Itabidi nimetafuta online tu nibuy.
na yale yenye alituambia, alisema
Asante. Nataka wafuatao wafuatane.
Wacha tu charge.
sisi watu wa Luhya tuungane, na Waluhya ni watu wa Western.
Nairobi Aladwa 1 minute.
Khube shindu shilala, khube shindu shilala ndio tuheshimiwe. Cyrus, umetuacha, Mungu atusaidie tuigize yale yenye ulituachia.
Asante sana. Our General Superintendent wa PAG Reverend Odero pamoja na viongozi wa PAG, viongozi wote waliko hapa, na wasalimu wote, hamjambo.
Abolanga, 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 khube shindu shilala. Mungu ambariki.
Asante.
Mrembe bosi, mrembe kandi.
Nataka wafuatao wafuatane.
Sisi kwa niaba ya Nairobi, naitwa Mheshimiwa Ladwa.
Kwa niaba ya Nairobi Aladwa 1 minute.
Nataka kutoa pole zangu kwa familia ya Jirongo.
Kwa niaba ya Bungoma Jack 1 minute.
Jirongo alisaidia sana kama viongozi hasa wa Nairobi wakati tulimjua miaka kama 20 zilizopita.
Mfuatane, mfuatane. Sijaona mheshimiwa.
Jirongo amekuwa kiongozi wetu ambaye tulimheshimu, na
Haraka.
Asante sana.
mimi ningetaka kwa hii burial yake siku ya leo, najua viongozi mnaongea na mnaongelea tu Western huku, mnasahau kuna Waluhya zaidi ya milioni 1 kule Nairobi, kuna Waluhya kule Mombasa, kuna Waluhya Nakuru.
Our General Superintendent wa PAG Odero pamoja na viongozi wa PAG, viongozi wote wale wako hapa na wasalimu wote, hamjambo. Mrembe vosi, mrembe kandi.
Hii ni jukumu letu kama viongozi kuleta Waluhya pamoja, vile Mama Elsie amesema, ndio tuheshimiwe kama Waluhya.
Sisi kwa niaba ya Nairobi, naitwa Mheshimiwa Ladwa, nataka kutoa pole zangu kwa familia ya Jirongo. Jirongo alitusaidia sana kama viongozi hasa wa Nairobi wakati tulimjua miaka kama 20 zilizopita.
Jamii yetu imedharauliwa, na kuendelea mbele ni lazima tushikane, tuongee na sauti moja. Ningemwomba Mheshimiwa Gumo, wewe ndio mzee wetu,
Jirongo amekuwa kiongozi wetu